Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi mnajuana vipi na watu, watu hubadilika.
Mm. Mhm.
Yudas alikuwa mtume wa Mungu, lakini si alibadilika?
Mm.
Haleluya.
Amen.
Alitembea na Yesu from day one to minus one, the last day. So the last day Judas Iscariot aligeuka Yesu. The last day. Wakati ukisoma Matthew chapter 26 from verse 12 inaongea kuhusu Yesu alipokuwa anatumana kwenda kuandaliwa the Last Supper. So the Last Supper ilienda ikaandaliwa na wakakula the Last Supper na Yudasi. But after that the Bible says Yesu na wale 11, sio thenashara, thenashara kasoro moja, walienda katika mlima wa Mizeituni, mahali Yesu alikuwa amezoea kwenda maombi. Lakini Yudasi, wakienda kwenye mlima wa Mizeituni, Yudasi alienda kwa Mafarisayo na Masadukayo na wakuu wa makuhani ili kumsaliti Yesu, na akapewa pesa. So the last time Judas Iscariot appeared into the Garden of Gethsemane, he was coming to betray Jesus. Na alipoingia, Yesu akamwangalia akamwambia, Bwana, si uje umalize ile kazi ulianza kuifanya. Kwa wamepatana ishara, sign ambayo Judas atatumia, sio kumbariki Yesu, kumpeana. Na alikuwa one of his disciples.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So don't expect from men.
Amen.
Men will betray you. Men will fail you. They will discourage you. They will abandon you. Even at the very moment when you need them. Ukisoma haya maandiko utaona katika mlima wa Mizeituni Yesu alikuwa na huzuni sana, kwa sababu alijua usiku huo atakamatwa na wenye dhambi, na watamshuhudia uongo, watamshtaki na watamuua, watamsulubisha. Praise the Lord.